Jitahidi wanachama mchange pesa za nauli mwende.
Ndio.
Treni zipo hizo, pandeni treni, endeni na mabasi. Mwenye gari yake mtu ana ndugu yake mwana Yanga mwenzie, naende kuangalia mpira. Mpira hauna tatizo, mpira uko level nzuri. Mpira nasema sisi kule hawatupigi au tunawapiga, tunachukua kikombe. Hicho kitu msiwe na wasiwasi, nendeni kwa wingi sana, msiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nasema hapa Mzee Mpili, neno hilo nishalisema, na kama nimelisema nendeni kwa wingi. Mpira uko level bila matatizo yoyote. Wao maneno mengi mdomoni, kwa sababu nawajua Simba. Simba mipangilio yao, wao wanacheza mpira nje ya ground na ndani ya ground. Kwa ilivyo hivyo vitu vishadhibitiwa. Mimi nawajua Simba bila kupata uchochoro ndani ya Yanga Afrika, hawaifungi Yanga siku zote toka wakati huo. Nawajua vizuri, sisemi maneno ya kubahatisha. Simba kama hajapata uchochoro ndani ya Yanga haifungi katu, na kikombe uwanjani hajaifunga hata mwaka mmoja kikombe uwanjani Yanga. Hicho kikombe sisi tunabeba, tupeperushe bendera.
Lakini mzee wetu Mpili, huu ujasiri wa haya maneno unatoka wapi? Kwa sababu tunajua ambaye anapanga kikosi na anaifanya chaguzi za wachezaji pia, nani aanze, nani akae benchi ni mwalimu. Mzee Mpili kwa nini anasema haya maneno kwamba yeye ndo Sterling pale?
Sterling kwa mipango ya mpira, keep line ya mpira nampa kocha advantage kubwa, kwa sababu kocha wa sasa hivi namuona katika Yanga Afrika kabadilisha vizuri sana na kaiona timu iliyokuwepo kidogo inamsikiliza. Timu sasa hivi inapiga mpira, sisemi katika kusema ushindi. Mpira wa majuzi wiki iliyopita umeonekana ndani ya ground, kwa sababu kwanza hakutaka kuwachukua wakubwa wakubwa, kachukua vijana wadogo wadogo, kawaweka na akawaweka, wanapiga mpira na mpira ulikuwa unapiga unaonekana mpira wao uko safi.
Upambanaji.
Wanaelewana vizuri, wanapiga mpira.
Kwa hiyo wewe kujiamini, unajiamini kwenye mambo ya confidential yale.
Confidential ni sahihi, hiyo ni sahihi kabisa unalozungumza. Sasa Simba wanajiamini sana wao.
Labda Mzee Mpili, kwenye historia za vilabu vyetu hivi vikubwa kumekuwa kunajitokeza watu kama ya aina yako ambao huwa wanaaminisha watu kwamba wanasaidia kupatikana kwa matokeo, lakini baadaye wanapokuja kupata nguvu kubwa na kuaminika wamekuwa ni sehemu ya watu ambao wanatengeneza migogoro.
Bwana.
Labda wewe kwa mtazamo wako, kwa hichi ambacho unachokifanya na unachojivunia nacho, labda malengo yako ni yapi hapo baadaye?
Mimi hapo unasema migogoro, sijakuelewa migogoro aina gani?
Yaani nazungumzia kwa maana ya watu ambao huwa wanaaminisha kwamba wanasaidia kwa timu hizi kupata matokeo, kama wewe unavyotuaminisha kwamba umekuwa sehemu ya chachu ya matokeo ya Yanga, na baadaye watu wakitengeneza imani kubwa juu yako, yani kwa maana ya kutengeneza imani yako kwa kusema kwamba Mzee Mpili ndiye anayesababisha kwamba Yanga wapate matokeo chanya, labda baadaye sasa mnataka labda sauti zenu zije zisikike. Inawezekana wakaja kusema kwamba viongozi labda wafanye kazi zao vizuri, sisi bila ya mimi labda hatuwezi kushinda, labda viongozi wanipatie hiki na hiki. Je, najaribu kukuuliza, je, wewe utakuwa ni mtu wa namna hiyo au ni mtu ambaye unatafuta tu furaha?
Mimi nikwambie babangu, siwezi kushughulika swala kama hilo. Kwanza kichwani mwangu, katika mawazo yangu alipo katika Yanga Afrika. Mimi katika Yanga Afrika nataka brand yangu, nasema nataka Yanga iwe inapiga magoli na uhakika.
Sports Arena.